Lakini maelekezo mengine ambayo yapo ni ukamilishaji wa miradi inayoendelea, kwamba ni vyema tukaona namna bora ya kumalizia miradi ambayo inaendelea ili tuweze kutoa huduma. Tuangalie ni namna gani tunaweza kumalizia hii miradi ambayo tayari ipo ili iweze kutoa huduma. Kuna ambayo imeanzishwa na wananchi wenyewe, kuna ambayo tumeianzisha sisi wenyewe tumepeleka kule. Kwa hiyo tuone namna ya hii ambayo tayari ipo tuifanyie kazi. Swala la masoko ambayo tunayajenga, hebu tuangalie kama tunaweza kufanya review au kama imeshafanyika basi mtatuambia. Wananchi wengi hawapendi kupanda gorofani. Yaani ukianza kabisa kabisa na soko la kwanza lililokuwa la gorofa ni lile pale la Machinga Complex. Wanakuja wanaleta mizigo barabarani kwa sababu hawataki kupanda kule juu. Je, haya masoko ambayo tunafikiria kuyajenga kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, kuna haja ya kujenga magorofa? Kwa nini tusijenge masoko kama hili la hapa, hii machinga ya hapa ya design hiyo ambayo mtu anaweza kupanga tu vitu vyake, tukawawekea meza nzuri za zege na nini na kusinyeshe. Tunaweza pia kupunguza cost na tukapata masoko mengi zaidi. Kwa hiyo hili, katibu mkuu na wataalamu, hebu tuliangalie hili. Nimelikuta mara nyingi likiongelewa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama linahitaji mabadiliko ya kisera, basi tushirikisheni ili tuweze kulishughulikia. Mimi niwashukuru sana. Kikao hiki nakiahirisha hadi tutakapokutana tena. Twende tukachape kazi. Tunaomba ushirikiano wenu. Asanteni sana.